Ukiona Copco ni timu dhaifu, ukiona Copco ni kikundi cha ubuyu, kaa dakika mbili alafu fikiria, je, timu yako haijai kufungwa ya magoli yaliyofungwa Copco, afu uje na majibu kichwani. Sisi tunashukuru kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu na ni mechi ambayo Young Africans kwa tunaitegemea kushinda na tumeshinda. Mechi ya leo unaweza ukaniambia nichambue, lakini ni mechi ambayo ukichambua unakuwa utendi haki. Daraja la Young Africans ni kubwa kuliko la Copco. Mchezaji mmoja wa Copco ukimfananisha na mchezaji mmoja wa mwisho yule ambao naamini ni hana positive impact kwa kikosi cha Yanga, bado ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ulikuwa tu unakuja kuangalia kuna jipya kwenye mechi. Kitu ambacho nakiona big yes ni mechi ambayo nilikuja kumtazama Israel Patrick kama usajili mpya, na niwe tu mkweli, ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza uhai kwenye eneo la fullback la Young Africans. Ni mchezaji ambaye anajua kupiga cross, anajua kupanda na kushuka kwa nyakati zipi, kwa sababu unajua kuna mchezaji anapanda na anashuka lakini hajui kupanda kwake na kushuka kwake ni kwa nyakati gani. Anazuia vizuri, anafanya sliding tackling. Angalia cross ya goli la Mudathiri alivyoitoa. Kwa hiyo ni mechi ambayo nyingine nimekuja kuona usajili mwingine ambao utakuja kutikisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Na niwe tu mkweli, kwa anavyoendelea kucheza Israel Mwenda, nadhani atakuwa ndo fullback namba moja kinara kwenye timu ya Young Africans kwa kucreate chance na kwa kuzuia kwa utulivu wa hali ya juu. Kitu kingine kilicho ni surprise leo nadhani ni Duke Abuya anavyoonyesha ukiraka wake. Mimi nilikuwa najua tu ni kwenye eneo la winga, kwenye eneo la midfield na kwenye eneo la kuzuia. Lakini leo Duke Abuya ameonyesha kipaji kingine kwamba anaweza kucheza kwenye forward line na akashine. Angalia majalo alizokuwa anapiga. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine mzuri ambaye anaendelea kuprove yeye ni kiraka kila eneo analoaminiwa. Kuna siku tutaona kipa anapumzishwa au anaambiwa anaenda akakae kipa na anaokoa michomo. Ni mchezaji ambaye kiraka kweli kweli. Kama kuna mchezaji ambaye miaka hii 4 mpaka 5 nimemuona kwenye timu ya Yanga kiraka, basi wa kwanza. Zamani tulikuwa tunasema Faridi ni kiraka. Faridi anacheza tatu na anacheza winga. Lakini Duke Abuya ni non unstoppable. Anacheza beki, anacheza midfield, anacheza winga, anacheza forward. Ni mchezaji ambaye pengine amekamilika kuliko wote. Shekani anaendelea kukua vizuri kwenye timu. Kwa mchezaji kama Kibwana Shomari ilikuwa ni mechi nyingine ya kuendelea kuchukua consistency. Dickson Job ni yule yule, Nondo kapteni ni yule. Jonas Mkude sasa na Sure Boy ni watu ambao wameni surprise. Wanavyocheza unaweza kusema week out week in hao ndo regular start wa Yanga. Lakini kumbe wanakaa kila siku bench na wanakuja wanacheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo nilikuja zaidi kuiangalia Yanga yangu kuliko kuangalia ufundi kati ya Yanga na timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo.
Kama mnyama anasema ngoja leo mchezo afu waje waonyeshe kesho jinsi ya kufunga magoli mengi kwa timu kama hizi.
Sasa unashinda magoli mengi ambayo hujui utayapeleka wapi. Msimu jana wote ni mashahidi kwenye kombe hili ambalo Young Africans tunalitetea. Simba alianza kwa kushinda magoli 7 sijui 8 yale, akaja akashinda magoli 5, akaja akashinda 4, akaja akashinda 1, akaja akafungwa na Young Africans. Kwa hiyo ni mashindano ambayo unaweza ukataka magoli mengi afu usifikie lengo mama la kufika kwenye fainali na kuchukua ubingwa. Kwa kama watakuja kesho kufunga magoli mengi is up to wao, lakini sisi Young Africans muendelezo ni ule ule, ni 5 tu, kwa sababu 5 unapofunga mpinzani 5 wanashindwa cha kuongea.
Hamjali.
Unajua hakuna kitu kinawakera Simba kama mechi ya Yanga kuisha Yanga amemfunga mpinzani goli 5, kwa sababu kila wakihitaji kubeza wanakumbuka na wao walifungwa 5 hivi karibuni. Kwa hiyo ni matokeo ambayo sisi hatujali mpinzani itakuwaje. Kuna timu nasikia jana imecheza mashindano haya ya FA imeshinda goli 7. Kwa hiyo kesho hata akishinda 7 8 bado hainitishii ndugu yangu Jadu. Wao washinde wanavyojua. Sisi Young Africans tunashinda 5 na tunakuwa tunazisogelea hatua za 16, 32, robo na nusu na finali. Na inshallah tutaenda finali kwa sababu ni kombe ambalo kwanza linavutia kuliko lile la ligi kuu ya NBC. Ni kombe ambalo Young Africans tunalitaka kuliko hata tulivyokuwa tunataka kwenda mbalimbali kule klabu bingwa. Kwa hiyo ni kuondoe tu shaka kama Simba atashinda 8 9 kesho ni wao. Kwa sababu timu wenyewe wanaocheza nao Simba kuna dakika ya 70 ilifika nikaona wanaingia. She, kama hichi ni kikundi cha ubuyu, Simba kesho wanacheza na kikundi cha korosho. Kwa sababu waliokuwa uwanjani walikuwa ni bora kuliko ambao walikuwa wanakuja kuingia kuangalia wenzao wakicheza dhidi ya Yanga.
Ukiwa unamaanisha hawana ubora.
Yaani timu ya leo ya Copa daraja la kwanza msimu huu imeenda ligi daraja la pili. Wanaocheza na Simba unajua wanacheza ligi daraja la Kagugo kuja kuniambia. Kwa hiyo ni timu dhaifu ambayo inaenda kucheza dhidi ya Simba kuliko hii dhaifu iliyocheza dhidi ya Young Africans.
Tumemwona.